Wewe. Nikasema jambo la kwanza ni kupata ufahamu sahihi. Ufahamu sahihi wa kumjua Yesu ni nani na kutembea naye daima. Na tulisoma yale maandiko ya Injili ya Mathayo, nikasema kwamba huyu akida, afisa wa jeshi la Kirumi, huyu alikuwa Kapernaumu, na nikasema sio mara ya kwanza Yesu kwenda Kapernaumu. Na huyu afisa alikuwa bado yuko Kapernaumu. Alivyoenda tena mara ya pili, huyu afisa akawa ana mgonjwa nyumbani mwake. Na kwa sababu alishamsikia Yesu ni nani na Yesu anafanya vitu gani, ilibidi amwendee Yesu na kumwambia, Bwana, njoo kamponye mtumwa wangu. Na nikasema ili hii mamlaka ifanye kazi sahihi, ni vizuri umfahamu Yesu ni nani na kutembea naye daima bila kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa wale ambao wanapewa ile mamlaka ya kidunia sasa, ile mamlaka ya kibinadamu, mamlaka ile ya kutawala, siku ukitenguliwa uteuzi wako unakuwa huna mamlaka tena. Sawa eh? Kwa hiyo ili ile mamlaka uendelee kuwa nayo, ni vizuri ukakaa kwenye ile nafasi yako vizuri, ukamjua yule aliyekuteua ni nani na kutembea katika yale ambayo anayataka yeye katika uteuzi wako. Siku ukisema mimi ninamletea jeuri yule ambaye ameniteua, akikutengua, ulikuwa ukija hapo unatuamrisha nendeni mkafagie, tunaenda kufagia. Lakini ukitenguliwa, ukija kutuambia tukafagie, tutakuangalia huyu nani? Na bahati mbaya kwa Mungu hutenguliwi, huwa tunajitengua. Hicho Kiswahili na chenyewe hicho. Kwa Mungu huwa hutenguliwi. Yeye aliyekuokoa amekuvika mamlaka, ni ya kwako, tembea nayo, hata kutengua hata siku moja. Ila sisi wenyewe ndio tunajitengua, tunajiondoa kwake. Na ukishajiondoa kwake, hiyo mamlaka ulionayo haifanyi kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kumjua Yesu ni nani na kutembea naye daima. Jambo la pili, kuifahamu mamlaka alionayo na jinsi inavyofanya kazi. Kuifahamu mamlaka alionayo Yesu na jinsi inavyofanya kazi. Huyu akida akamwambia Bwana, wewe Bwana huna haja wewe kuja nyumbani kwangu. Kwa maana yeye anajua jinsi gani ile mamlaka inavyofanya kazi, kwa sababu yeye naye yuko chini ya mamlaka. Akamwambia, na mimi niko chini ya mamlaka, ninaweza nikaamrisha ikatokea, naweza nikafanya hivi ikatokea. Na wewe Bwana, kwa kuwa wewe ni Bwana mwenye mamlaka, una uwezo wa kusema neno tu na mtumishi wangu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Nikasema kwamba jambo jingine, nikasema kwamba ili hii mamlaka iweze kufanya kazi vizuri, ni vizuri kuijua nafasi alionayo Yesu. Ni vizuri kuijua nafasi alionayo Yesu Kristo. Tukasoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 23. Na tukaona mfano wa Petro alivyomfahamu Yesu. Yesu akamwambia, wewe hii habari hujaifahamu kwa akili zako, bali ni Baba yangu aliyekufunulia. Akamwambia, sasa kwa ufahamu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, nami nitakupa funguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumjua Yesu ni nani, kufahamu nafasi alionayo, kujua namna gani ya utendaji wa mamlaka alionayo, Petro akaambiwa, nami nitakupa funguo za kufunga chochote duniani. Na tukaiangalia hiyo habari kwenye Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 16. Na nafasi ya Yesu tulisoma kwenye kitabu cha Waefeso, nilishasema sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 23. Jambo la pili kwamba mambo ya kuzingatia ili hii mamlaka iweze kufanya kazi vizuri ni kufahamu uweza na nguvu ya neno la Mungu. Kufahamu uweza na nguvu ya neno la Mungu au mamlaka ya neno la Mungu. Ule mstari wa 8 kwa akida pale akamwambia Yesu, sema neno tu. Sema neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona neno la Mungu lina uwezo wa kufanya jambo. Neno la Mungu lina uwezo wa kuleta matokeo. Na tukaona jambo jingine, mambo ya kuzingatia ili mamlaka tuliyopewa iweze kufanya kazi kwa usahihi. Tukaona kwamba ni kuwa na imani thabiti pasipo shaka juu ya Yesu na neno lake. Kuwa na imani isiyoyumba juu ya Yesu na neno lake. Akisema amini hivyo hivyo, limeze tu hivyo hivyo, hata kama ni gumu, limeze tu. Kuwa na imani, kulishikilia hilo neno, kutokuliachia na Yesu Kristo. Tuliona hilo kwenye maandiko tuliyosoma mstari wa 10. Jambo la 4 tulikoishia, nikasema ili mambo ya kuzingatia ili mamlaka tuliyopewa iweze kufanya kazi iliyokusudia ni kuitambua na kuithamini nafasi tulionayo katika Kristo Yesu. Kuitambua na kuithamini nafasi. Unajua hamna kitu kibaya kama huwezi kuijua nafasi yako. Huwezi kuthamini nafasi uliyopewa. Hilo ni jambo moja baya sana. Na ndio maana hawa ndugu zetu walioko serikalini huwa wanaithamini sana nafasi yao. Huwezi tu ukamchukua waziri yoyote ukampeleka Kariakoo ukamwambia twende tukale lunch. Atakwenda. Atakwenda ndugu zangu. Wale ambao wanajua kuzingatia. Ukamchukua mheshimiwa pale jaji, ukamwambia twende Tandale bwana, kuna mgahawa mzuri sana. Atakwambia we niache hapa hapa. Hawezi kwenda kwa sababu anaithamini nafasi aliyopewa, anaijua na kuizingatia. Na nikatoa mifano mingi nikasema siku hizi kuna wimbi la watu kumwacha Yesu. Kwa sababu tu ya kutokuithamini nafasi. Yaani kaambiwa mafuta ni uponyaji, anamwacha Yesu anafuata mafuta. Ni kwa sababu tu ya kutoijua nafasi na kuithamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo, hiyo mamlaka haitafanya kazi wala Mungu hatakuamini. Nikasema kwamba Mungu ametupa nafasi ya juu sana ya kwamba sisi tuitwe wana wake. Anasema tazameni ni upendo wa namna gani aliotupa Mungu ya kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Mimi na wewe, mweusi kama mimi, mfupi kama mimi, hujasoma umesoma, wewe ni mwana wa Mungu. Hicho ni kibali cha upendeleo kabisa ambacho ni nafasi ya pekee. Basi tuithamini hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni upendeleo wa namna ya ajabu sana ambalo ninaenda kumalizia nalo. Tutaenda kuangalia utendaji wa mamlaka hii. Hii mamlaka inafanyaje kazi?